Habari, leo nitazungumzia afya ya uume. Ni mara nyingi sana watu wamekuwa wakizungumzia afya ya mwanamke, lakini leo nimeona kwamba nizungumzie afya ya mwanaume kwa sababu afya ya mwanaume ni muhimu. Mwanaume anapokuwa na matatizo kwenye uume kwa namna moja au nyingine, inaweza ikampelekea yeye kupata matatizo ya kisaikolojia ambayo pia yataathiri hata upatikanaji wa watoto. Lakini matatizo ya uume pia yanaweza yakamwathiri mtu kufanya hata shughuli zake za kila siku na pia na madhara mengine tofauti tofauti. Sasa tunapoangalia hili swala la matatizo kwenye uume, mengine yanaweza yakazuilika na mengine hayawezi kuzuilika. Matatizo kama magonjwa ya zinaa ambayo yanaweza yakaathiri uume, haya ni matatizo ambayo yanaweza yakazuilika. Sasa tuende moja kwa moja kwenye baadhi ya matatizo ya uume. Yapo matatizo mengi sana ya uume, lakini tutazungumzia moja baada ya jingine. Tunaanza na tatizo la uume kushindwa kusimama vizuri. Hili linasababishwa na mambo mengi. Jambo la kwanza ambalo linaweza likasababisha ni uvutaji wa sigara. Sigara zina kemikali ndani yake ambayo inafanya kwamba mishipa ya damu iweze kujiminya, kitu ambacho kitaalamu tunaita vasoconstriction. Hii itapelekea uume kushindwa kusimama vizuri. Lakini pia yapo magonjwa kama ya kisukari, haya yanaathiri uume kusimama. Lakini pia yapo magonjwa ya moyo, lakini na magonjwa ya shinikizo la juu la damu. Uume pia unaweza ukashindwa kusimama kwa sababu ya dawa mbalimbali ambazo watu wanazitumia. Zipo baadhi ya dawa ambazo zinapunguza uwezo wa uume kusimama. Lakini pia yapo matatizo mengine kama operation ambayo itaathiri operation ya tezi dume au operation nyingine ambayo inafanyika kwenye maeneo karibu na uume. Operation ya tezi dume kitaalamu tunaita prostatectomy. Hii inapofanyika inamsababisha mtu uwezo wake wa uume kusimama unapungua. Lakini pia yapo mambo mengine kama unene kupitiliza ama kitambi. Watu wenye vitambi wanakuwa wana shida pia kwenye uume kwa sababu homoni ya testosterone ama homoni ya kiume inapungua kwa watu wenye vitambi. Lakini pia sababu nyingine ni kupungua kwa homoni ya kiume ambayo hii inaweza ikasababishwa na korodani kuwa na matatizo, lakini pia na matatizo mengine ambayo yanaweza kusababisha hii homoni ya testosterone kupungua. Lakini sababu nyingine ni sonona ama tunaita kitaalamu depression. Lakini hii sonona ama depression au tunaweza tukasema mtu mwenye stress kupitiliza, hii inamuathiri na inaweza ikamsababisha kwamba uume wake ukashindwa kusimama vizuri. Baada ya kuangalia baadhi ya sababu ambazo zinapelekea uume kushindwa kusimama vizuri, tuangalie sababu zingine ambazo ni matatizo mengine ambayo yanatokea kwenye uume. Yapo matatizo mengine, kwa mfano uume kuuma sana wakati unaposimama. Hii kitaalamu tunaita priapism. Lakini hapo matatizo mengine kama kufikia kileleni haraka, hii tunaita premature ejaculation, hili nalo ni tatizo. Lakini hapo matatizo mengine kama retrograde ejaculation, ambapo mtu anafikia kileleni lakini mbegu zile za kiume hazitoki nje, badala yake zinarudi ndani, zinaenda kwenye kibofu cha mkojo. Lakini pia yapo matatizo mengine kama reduced ejaculation, ambapo hapa mtu anapata na kiwango kidogo sana cha mbegu za kiume anapofikia kileleni. Lakini pia yapo matatizo mengine ambapo mtu anasisimka vya kutosha lakini anashindwa kufikia kileleni. Hii kitaalamu tunaita anorgasmia. Hii inatokea kwa wanaume lakini pia kwa wanawake. Mtu hata atakuwa stimulated kwa kiasi gani lakini anashindwa kufikia kileleni. Lakini pia yapo matatizo mengine ambayo yanatokea kwenye uume, matatizo kama ya magonjwa ya zinaa. Yapo magonjwa mengi ya zinaa kama gonorrhea, syphilis, chlamydia, genital herpes. Haya yote yanatokana na mtu kufanya tendo la ndoa bila kutumia kinga. Lakini pia yapo matatizo mengine kwenye uume, tuna tatizo tunaliita phimosis. Hili linawapata wale wanaume ambao hawajatahiriwa. Ile ngozi inayofunika kile kichwa cha uume inashindwa kuvutika kurudi nyuma. Hii tunaita phimosis. Lakini ipo tatizo hili linaweza kusababisha maambukizi kwenye uume ambayo ni infection.
Lakini pia kuna tatizo jingine ambalo linafanana na hili linaitwa paraphimosis. Hili ni kwamba ile ngozi inayofunika uume inarudi nyuma na unashindwa kuirudisha mbele kufunika pale ambapo inapaswa kufunika kwa wale ambao hawajatahiriwa. Hii tunaita paraphimosis. Hii inaweza ikaleta infection ama maambukizi, lakini hii pia inaweza ikaleta maumivu wakati ule uume unaposimama, kwa sababu ile ngozi inavyorudi nyuma inaminya ile sehemu na inasababisha kwamba uume unaposimama damu ishindwe kupita vizuri na huyu mtu atapata maumivu. Lakini pia lipo tatizo jingine kwenye uume ambalo linaitwa Peyronie disease. Hili ni lile ambalo linafanya uume unapinda sana, na huu unapinda kwa sababu kunatokea kovu ambalo linapelekea ule uume unapinda na unashindwa kuwa umenyooka vizuri. Lipo tatizo jingine ambalo kitaalamu tunaita balanitis. Hili ni tatizo ambalo linatokea uume unapata maambukizi, inaweza ikawa ya fungus na pamoja na wadudu wengine, na huu uume unapata maambukizi pale kwenye sehemu ya juu tu inayofunika uume. Kwa hiyo hii ndo tunaita balanitis ambayo ni maambukizi kwenye kichwa cha uume. Sasa je, ni kitu gani ambacho mtu anaweza akafanya akiona kwamba ana matatizo mbalimbali ya uume? Vipo vitu vingi ambavyo mtu anaweza akavifanya, lakini kitu cha kwanza, kama unatumia dawa, kwa sababu nimesema dawa ni chanzo cha kufanya kwamba uume ushindwe kufanya kazi vizuri. Kuna baadhi ya dawa unatakiwa uziache. Kwa hiyo unatakiwa ujaribu kuonana na daktari wako, kushauriana naye kwamba ni dawa ipi ambayo inaweza ikawa inaleta athari kwenye utendaji kazi wa uume wako. Lakini pia kuna mambo mengine kama sigara, acha kuvuta sigara, huyo ambaye unavuta sigara. Lakini pia matumizi ya pombe, achana na matumizi ya pombe. Lakini pia wale watu ambao ni wanene sana, mazoezi ni muhimu na pia na kubalance na chakula. Hii itakusaidia sana wewe kwenye kuweza kuwa na uongeza uwezo wako wa uume kufanya kazi vizuri. Nilizungumzia pia masuala ya depression ama sonona ama msongo wa mawazo. Hii pia kama unao tatizo hili ni vizuri ukaweza ukamuona daktari au ukaweza kupata matibabu ili ikakusaidia wewe kwamba uume wako uweze kufanya kazi. Kwa sababu kama una tatizo la depression na uume haufanyi kazi, ndio utazidi kupata depression zaidi, na hii italeta shida zaidi kwenye uume wako. Lakini pia mambo mengine ambayo ni ya muhimu ambayo unatakiwa uyafanye, unatakiwa hakikisha kwamba afya yako iko vizuri, unakula vizuri, unapata muda mzuri wa kupumzika, lakini pia una avoid mambo mbalimbali ambayo nilishayazungumzia. Kama umependa video hii, naomba uweze kuacha like, lakini pia kama una maoni yoyote kuhusiana na video hii, naomba uache kwenye sehemu ya maoni hapo chini. Mpaka kipindi kijacho, jina langu ni Dr. Nathan, niwatakie afya njema.